Gilly Bonny Online TV.
Kupandishwa daraja kwa mtendaji wa kata kule Arusha na Mheshimiwa Paul Christian Makonda na kuwa mshauri wa mkuu wa mkoa wa Arusha kuhusu migogoro ni jambo ambalo nimelipokea, Waingereza wanasema positively. Nasema hivyo kwa nini? Nasema hivyo kwa sababu ya kuangalia wingi wa migogoro ambayo imekuwa ikitokea na ikiibuliwa katika maeneo mbalimbali nchini. Kipindi kifupi tu ambacho Mheshimiwa Paul Christian Makonda alikuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, alikwisha ibua mamia, sio makumi, mamia ya migogoro katika mikoa aliyokwenda na wilaya alizokuwa amekwenda. Zaidi alikuwa kwenye mikoa zaidi, alikwisha ibua migogoro mingi. Inatuonyesha kwamba sasa tunakuwa na mshauri wa mambo ya migogoro katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Je, mikoa mingine hatuhitaji washauri hao? Hilo ndilo swali. Bila kuwa na mambo mengi, kwangu mimi nimelipokea kwa maana kwamba sasa huenda, natumia neno huenda, tukahitaji kitu kinaitwa conflict resolution mechanism au mfumo wa utatuzi wa migogoro katika ofisi zetu, kuanzia wizara zetu, mikoa yetu, wilaya zetu, kata zetu, tarafa zetu na kadhalika. Tunakuwa na mechanism. Mechanism, waandishi wa habari, ni mfumo wa utatuzi wa migogoro unakwenda mpaka chini. Basi naiomba serikali mfumo uimarishwe ili yale yote aliyokuwa akikutana nayo Makonda wakati wa ziara zake akiwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi tusiyaone au yapungue, na haya anayokutana nayo Arusha peke yake yasiwepo. Kama mfumo upo uimarishwe, kama haupo basi mfumo uwepo wa utatuzi wa migogoro. Na kwa Watanzania ambao hawakuona hiyo clip wanaweza kusema sasa mchunguzi unaongelea nini? Sisi mbona hatujajua kilichotokea Arusha ni nini? Naomba dakika moja nieleze kilichotokea Arusha. Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, alikuwa akisikiliza matatizo ya wananchi. Yuko mzee mmoja ana kesi na miaka mingi sana ya mambo haya ya kila siku, ya ardhi, ya viwanja na kadhalika, nyumba nini. Very complicated case ukisikiliza. Nimeisikiliza kwa makini sana. Sasa watu wengi wamejaribu, wamejitahidi kutatua hilo swala, lakini huyu mtendaji wa kata ukimsikiliza, unaona ana weredi mkubwa na ana hofu ya Mungu kubwa na anamwamini, nafikiri, sio nafikiri, anamwamini Mungu sana. Naomba nisamehe, nifute hiyo ya nafikiri. Anamwamini Mungu sana, ana hofu ya Mungu na ameweza kulipeleka swala ile kulifikisha mahala unaposema this is the right guy that we need katika service ya utumishi wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alieleza vizuri, alieleza namna mgogoro ulivyoanza, mgogoro ulivyojaribu kutatuliwa na mahala alipofikia yeye, and it was very exemplary and very good. Kwa mtu yote ambaye ni mbobezi wa reconciliation, reconciliation tunaita upatanisho, au mbobezi wa resilience. Resilience tunasema uthabiti, au mbobezi wa consensus. Consensus ni maelewano, au mbobezi wa agreement. Agreement ni makubaliano. Na kama ni mbobezi pia kama mimi, yote hayo ni ya kwangu, nimebobea katika hayo, lakini kama ni mbobezi pia wa kuzuia migogoro, conflict prevention, wa kutatua migogoro, conflict resolution, atakubaliana na mimi kwamba yule bwana ambaye Makonda, Paul Christian Makonda, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, amempeleka ofisini kwake kama mshauri wake wa migogoro ni mtu sahihi alivyoeleza pale. He knows what he's doing, he has solved it, na atamsaidia sana mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.